Kuna wakati unaweza ukampigia simu mpenzi wako ukaona simu haipokelewi, ukasema labda atakuwa yuko busy sana, naweza nikampigia baadaye basi. Baadaye unapiga tena simu, lakini simu iko busy sana, unatuma message mtu ajibu. Usiku kabisa, masaa 12 baadaye anakutumia message, bwana, nilikuwa busy sana mpenzi wangu, please, naomba unisamehe. Basi unajua ni ubize kweli, lakini kesho vile vile, yaani wewe ni mtu wa kumhangaikia kila siku, ni mtu wa kumtafuta, ni mtu wa kumjulia hali, lakini kama ukikaa kimya, basi naye anaweza akakaa kimya hata wiki nzima asikutafute. Sasa hapo unakuwa unajiuliza, hii ni penzi la namna gani? Unajaribu kumuuliza, hebu niambie mpenzi wangu, hivi unanipenda kweli? Alafu anakuambia ya, mimi nakupenda sana mpenzi wangu, kwa hivyo mimi nawe tutakuwa pamoja siku zote. Sikiliza nikwambie, yaani mapenzi ukiondoa kitu ambacho kinaitwa muda, basi hakuna mapenzi tena, hakuna ubize katika mapenzi. Mtu ambaye anakupenda kwa dhati lazima atatenga muda kwa ajili yako, lazima akujulie hali bwana. Haiwezekani ukawa umeamka asubuhi hadi unashinda jioni asijue umeshindaje, umeamkaje, pengine unaumwa. Basi kama hajali kuhusu wewe, hajali kuhusu umeamkaje, hajali kuhusu unafanya nini, haiwezekani akasema na upendo wa dhati kwako. Upendo maana yake ni kutenga muda kwa ajili yako. Lazima apate muda kuwa na wewe, lazima apate muda kutoka, apate muda kula pamoja, apate muda kuweza kujadili vitu vingi sana na wewe, na hapo ndipo utakapoamini na kufahamu ya kwamba niko na mtu ambaye ni sahihi sana katika maisha haya ya mahusiano. Sikiliza nikwambie, mapenzi hayalazimishwi. Ukiona uko na mtu ambaye unamfosi kwa kila kitu ili mradi maisha yenu yaweze kuendelea, basi nikwambie upo katika penzi la upande mmoja, penzi ambalo mmoja anafanya alafu mwingine ametulia tuli. Hapana, mapenzi hayapo namna hiyo. La haya mapenzi nipe nikupe, nikutafute unitafute, lakini sio tu mtu mmoja anaendelea kuteseka kila siku, anajiuliza nakosea wapi, au kuna kitu nimemuuzi, mbona kanikalia kimya ghafla? Hapana, haujamuuzi wala hamna kosa lolote, lakini hajakupa kipaumbele kama mpenzi wake au mtu wa muhimu kwake. Mbona anapata muda kwenda kula, anapata muda kwenda uani, anapata muda kuweza kutembea na marafiki. Je, anakosaje muda wa kuwasiliana na wewe? Yaani ule muda ambao anakula chakula, anashindwaje kuchukua simu na kukuandikia tu message ndogo, habari za saizi, unaendeleaje, uko wapi, mimi niko sehemu fulani nakula hapa, karibu basi. Hayo ndio mapenzi, yanawezekani akakosa hata sekunde moja ya kukutafuta.